Ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Barakallahu fikum, barakallahu fikum. Innamal mu'minuna ikhwa, waumini wote ni ndugu. Kilichotufanya sisi ndugu ni kalimatu tauhid, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah.
Shajaa. Sasa kwa
Weka nyingine. Koka lidik.
Ustad, iska dhaaf. Iska dhaaf, iska dhaaf.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wa ba'd. Tumerudi tena katika eneo la Bula Rahma na tumerudi kuja kutazama ule mradi ambao tulianzisha hapa kupitia ndugu zetu wa kutoka Scandinavia, na alhamdulillah twaona umekamilika.
Nafikiri hii safari yetu ya mara hii kuja hapa tunataka iwe ni project mpya. Tunataka iwe project mpya. Tuwafanyie hawa watu markaz ambao ndio eneo hili lote watakuwa na mahali watoto wanasoma vizuri na wana mahali pa kuswali. Na hilo linawezekana kwa sababu hapa mahali si mbali na miji na viongozi wote wanapita hii mahali na wanaona. Kwa hivyo kwa umoja tunaweza kushirikiana tukafaulu. Waislamu ndugu zangu, nisikizeni kwa makini. Tunataka tufanye mashruu ya haraka. Tufanye mashruu ya haraka. Hawa watu wana shida. Na ukame ndugu zangu umedhihiri. Wewe ukitazama tu hali za watoto wengine hata nguo hawana, vyakula hakuna. Kwa hisani zenu ndugu zangu, ikiwa mtasikiliza clip kama hii, sisi AQ with Youth wakati wowote tuko na nyinyi, mchana usiku. Mkituambia njoni mchukue kanta ya chakula mlete, sisi tuko tayari. Mkituambia mko na nguo tubebe tuzilete huku, tuko tayari. Hata saa 8 ya usiku tuko tayari sisi. Almuhim tushirikianeni. Wahitaji nguo hawa watu kwa haraka, wanahitaji vyakula kwa haraka. Yani tusingoje mpaka tena kusikia watu wameanza tena wengine kufa kwa sababu ya njaa. Tafadhalini akhi, tafadhalini. Kwa yoyote ambaye atakuwa tayari kuwa na sisi na kuchangia, asiliane na sisi AQ with Youth kwa namba zetu na mahali tulipo sisi mwatujua vile vile. Twaishi Mombasa, ofisi yetu iko Kibokoni Fort Jesus pale. Na mkileta nguo wenyewe ni sawa, mkileta vyakula tunao mahali pa kuweka, leteni, tutafanya safari na hatutokosa transport ya kuweza kuleta vile vile. Jazakumullah khair.
Nikani vile
Hivi hivi ndio? Mashallah, hapa security vipi?
Ya, security hapo hakuna security, hakuna shida. Iko kutosha security ya kutosha hapo.
iko karibu sijui
Hapo kwa hata sahii kwa askari hapo mji iko ndani.
Okay.
Hapo security kuna shida.
Na hizi ndo nyumba mnaishi nyinyi, ndo mmetaka, mmeamua kutaka kubaki na hii nini ya zamani, ama ni hali hairuhusu kujenga nyumba?
Hali hairuhusu ndugu.
Hairuhusu.
Unajua
Lakini mwataka kujenga nyumba kama vile za kawaida yani.
kama kawaida, kama tapatikana mtu kama iko uwezo anataka kubadilisha maisha, lakini
Na hapa kwa mto kuna mamba.
wapi hapo iko mambo kubwa, hata kiboko ataona sai wanyama nyingi sana hapo.
Hii ni nini?
Hii ya kanisa.